Kulikuwa na hizi story hapa chini chini za kwamba Lulu Diva amefall in love na new signee member mpya wa WCB Wasafi, D Voice.
Mm. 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 Yeah.
Of course kwenye social media hizi story bado ziko na zinaaminika hivyo mpaka sasa hivi.
Mm.
Ni kama mko mna date na D Voice.
Mm.
Ni kweli mko kwenye relationship na mlikutana vipi?
Hivyo hizo story unavyozisikia ni the way kama mi pia ninavyozisikia. Yaani unavyozisikia na mimi mwenyewe nazisikia hivyo hivyo.
We.
Yes. Yaani na sijui
Kwa nini watu waseme hivyo? Meaning there's something.
kwa kweli. Yaani
Yaani watu wanaanzaje tu kusema kama wajaona vitu?
sasa mimi sijajua wao wanaangalia kwa vigezo gani, kwa sababu mimi labda kwa sababu sijaweka mahusiano yangu public. Kwa hiyo mtu anavyoniona labda niko karibu na mtu anahisi nina mahusiano naye.
Si D Voice huyo anapiga, umemwekea na vikopa huyo.
Hapana, huyu rafiki yangu anaitwa Devota.
Ah.
Yes.
Umemwekea na kikopa, eh?
Nimemwekea kikopa na ki star. Yeah, kwa hiyo ni kama vile alivyokuwa S2Kizzy, Whozu ni marafiki zangu, ni watu wangu wa karibu ambao naongea nao na hang nao, sikatai. D ni mshikaji wangu sana sana tena. Kwa hiyo labda watu wanaiweka vibaya, wanaipokea vibaya, wanaitengenezea mazingira ambayo sio mazuri, lakini binafsi kama ningekuwa na mahusiano naye basi mngeona au ningewaambia.
Okay.
Yes.
Kwa kipindi hichi ambapo unasema ulikuwa umefall in love sana, alikuwa ni nani?
Si kama nilivyosema sipendi kuongelea mahusiano yangu.
Alikuwa D Voice.
Hapana. Si nimesema mimi sijawahi kuwa na mahusiano na D Voice.
Kwa nini unahisi watu wanakuambia hivyo?
Sijui kwa kitu gani, kama ni yeye au ni watu au ni, sijui, lakini mimi binafsi ninachojua sisi ni washikaji sana. Yeah.
Kwa hiyo unamkataa mwanao. Wengine walikuwa
Simkatai, asi ni mshikaji wangu. Mimi nimesema mimi ni mshikaji wangu sana.
wanaona like Lulu una date vipi na mtu kama D Voice wakiamini umemzidi umri and stuff na nini?
Na sasa wewe si unaona sasa mambo kama hayo. Mimi sijui, yani wao wanavyoongea ni vitu ambavyo sifahamu vimetokea wapi, vimeanzishwa na nani, kwa nini aongee hivyo, dhamira yake ni nini, I don't know. Ko basi, na kama vitu sio vya kweli, sidhani kama ni kitu ambacho mimi nahitaji sana kujaji, kuviongelea. I know kwamba itafika muda wataacha, wataongelea tena, wataacha. Yeah.
The Switch.